Kristo. Tuko hapa leo mchana wa leo kukuletea ibada kwenye eneo lako la kazi. Kwa hiyo unapendwa na Yesu kwamba unapata muda wa kumwabudu Mungu ukiwa unaendelea na kazi yako, ukiwa unaendelea na majukumu yako, ukiwa unaendelea na ratiba yako, lakini Yesu tunamsogeza hapo hapo ulipo. Kama alivyosema mchungaji wetu, sisi ni washirika wa kanisa la Church of God of Prophets hapa jirani tu, linaitwa Abundant Life Christian Center. Tuko hapo na wewe umekuwa rafiki yetu, umekuwa jirani yetu, umekuwa ndugu yetu mzuri. Tumekuja kushirikisha habari njema za Yesu kwa ajili ya mwaka huu mpya 2025, ili Mungu atembee na wewe kuanzia Januari mpaka Disemba. Nataka nikwambie Yesu ni wa muhimu. Ukikataa, nataka nikuhakikishie ni wa muhimu, kwa sababu Yesu ni kama maji, usipomwoga utamnywa, usipomnywa utamhitaji kwenye kuoshea pikipiki na mambo yako mengine. Kwa hiyo unahitajika kumsikiliza. Semeni amina kwa jina la Yesu. Nataka nisome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Mimi naitwa Joshua Julius Luchemba, niko hapo. Karibu sana na Mungu akubariki. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa mengi. Baba alibariki neno lake katika jina la Yesu. Kama tuko sawa, unaweza ukaninyoshea mkono huko kokote uliko, nyinyi ndugu zangu, kwa Mungu awabariki, na nyinyi hapa na nyinyi kule. Mungu awabariki kwa kuwa tuko pamoja. Mungu akubariki. Endelea tu kunisikiliza. Maandiko haya yanazungumzwa mtu mmoja anaitwa Yeremia, anapewa uhakika wa maisha yake kwamba kabla hajaumbwa. Sasa kabla hajaumbwa alikuwa wapi? Watu wengi wanafikiria wamezaliwa, wametokea tu kusikojulikana. Niko hapa kukutambulisha kwamba wewe haujatokea kusikojulikana, umetokea kwenye ulimwengu mzuri ambako ndiko ambako wewe ulikuwepo kabla hujaja kwenye ulimwengu huu. Ulimwengu huu umejaa shida, na ndio maana wewe unaziita shida kwa sababu haukutokea hapa. Kuna ulimwengu ulikotokea, na huo ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho ambao unatawaliwa na Mungu aliye hai. Na Mungu alivyokuwa na kuumba alikujua kabla hajakuingiza kwenye tumbo la mama yako kupitia baba yako. Okay? Kabla baba yako hajamjua mama yako, baba yako hajamuoa mama yako, Mungu alikujua, right? Kabla haujajuliwa na mifumo ya elimu, haujafahamiana na hao rafiki zako kina Juma, kina Ali, kina Sadiki, Mungu alishakuwa rafiki yako kabla haujatokea. Kama unanielewa sema amina. Ndiyo maana ni hatari kujisahau, kwa sababu umezaliwa ukajua wewe ni wa ulimwengu huu. Wewe sio wa ulimwengu huu, wewe ulitoka mbinguni. Haujanielewa? Nasema wewe ulitoka mbinguni, wewe ni wa mbinguni. Ndio maana tabia ulizozaliwa nazo zinafanana mbinguni. Watu wa Mungu, hakuna mtu alizaliwa anavuta fegi. Wote tulizaliwa tukiwa hatuvuti fegi. Hakuna mtu alizaliwa amepinda bega. Unatoka tumboni mwa mama yako umenyanyua bega namna hiyo, alafu namwambia maza, vipi maza mwanangu, uko fresh? Hayupo mtu wa namna hiyo. Hakuna mtu alizaliwa akivaa mlegezo, hayupo. Ni dunia mbaya uliyoikuta. Maana yake wewe ulitoka mbinguni na tabia zako safi. Hakuna mtu anayetamani azae mtoto mbovu. Sasa Yeremia anaambiwa kabla sijakuumba nalikujua. Aliambiwa Yeremia, na sisi tumekuja kukuambia kabla Mungu hajakuumba alikujua. Ndio maana ulizaliwa na tabia nzuri, ndio maana ulikuwa unasalimia vizuri, ndio maana ulikuwa sio mtukanaji, ndio maana ulikuwa sio mlevi, ndio maana ulikuwa sio mzinzi, kwa sababu ulitoka kwa Mungu. Nimekuja kukuambia asili yako ni Mungu. Dunia imekudanganya, asili yako ni duniani. Ndio maana unasema ukifa unapotea, ukifa hapana, unatakiwa kurudi nyumbani kwenu. Ndio maana ukizini, nafsi yako inakwambia nilichotenda ni kibaya, kwa sababu wewe sio wa dunia hii. Wazinzi ndio wa dunia hii, lakini wewe sio wa dunia hii. Wewe ulitoka mbinguni, rejea Asili yako kwa jina la Yesu. Na kurudi kwenye asili yako, it's a very simple thing. Ni kitu rahisi sana. Nisikilizeni watu wa Mungu. Kurudi kwenye asili yako inahitaji kusikiliza hizi habari, kuziamini na kuenda kumtafuta Yesu personal, kumwambia Baba, nilizaliwa nikiwa sio mtukanaji. Kuna mtu mmoja mwingine umezaliwa ukiwa na tabia nzuri, wakakuita na jina lako Emmanuel, wengine wakakuita Godwin, wengine wakakuita Frank, wengine wamekuita Muhammad, jina la mtume mzuri kabisa, lakini una maneno machafu, mdomo wako unatoa matusi kama tundu la choo. Watu wakikusikiliza waelewi, mdomo ulioongea huo ndio utakaotumia kula chakula baadaye. Nataka nikwambie, sio wewe, ni dhambi iliyokuharibu, sio wewe, ni dunia iliyokuharibu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, dunia inawayawaya, inalewalewa kama mlevi, inayumbayumba na ikaribu kuvunjika. Ni nani atakayeokoa dunia? Yuko Yesu tuliyemleta, mwenye majibu na dunia, ambaye anawapenda walioharibika, ambaye anawapenda waliotupwa. Haijalishi unakunywa pombe, haijalishi unalewa, haijalishi unavuta bangi, haijalishi unajidunga madawa ya kulevya, Yesu aliye hai anakupokea na ulevi wako, anakupokea na uzinzi wako, anakupokea na uongo wako, anakupokea na uasherati wako. Maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote mlioteswa na mizigo ya dhambi. Mizigo ya ulevi ni mzigo, uzinzi ni mzigo, uongo ni mzigo, uasherati ni mzigo, utukanaji ni mzigo. Yote hiyo imekulemea. Ni kweli unalewa, lakini hautamani kulewa, ni kwa sababu ni mzigo. Ni kweli ni mzinzi, umemchukua mume wa mtu, unatamani uachane naye, lakini hauwezi kwa sababu ni mzigo. Tumekuletea habari za Yesu 2025. Yesu anakupenda, anakupenda. Kuna wengine mko hapa mmekimbilia da kwa sababu uko mikoani ulikataliwa. Ulipokuwa unasoma sekondari ulitumwa ukawashe fegi. Kwa bahati mbaya huwezi kuiwasha fegi bila kupiga pafu, ukapiga pafu ukawa addicted. Kwa hiyo unatamani kutoka kwenye fegi, lakini haujui unatokaje. Baba yako amekushindwa, mama yako amekushindwa, kikao cha ukoo kimekushindwa, wakakufukuza. Kwa hiyo uko hapa, huna mbele wala nyuma wala pembeni, unaishi kama mtu ambaye haeleweki. Nataka nikwambie, hata kama ndugu zako wamekukataa, yuko Yesu aliye hai, atakupokea, atakukumbatia, atakusogeza, atakusogeza na atazisamehe dhambi zako. Kuna kaka mmoja ambaye ameokoka juzi hapa, alikuwa ni shoga mkubwa Tanzania hii, alikuwa ni mtu ambaye anafanya ushoga wake live, lakini alipomgeukia Yesu, leo anatembea kama mwanaume, leo anaongea kama mwanaume. Dhambi inafubaza, dhambi inachosha, dhambi ni mbaya. Una umri wa kuoa lakini haujaoa kwa sababu ya dhambi. Unawadanganya watoto wa watu, oh, nitakuoa, oh, ninakupenda, oh, bila wewe siwezi kuishi. Hauwezi kuishi kwa sababu ya mwanamke. Unamdanganya huyo mwanamke. Unaweza kuishi bila huyo mwanamke, unaweza kuishi bila huyo mwanaume, kwa sababu kabla ya kujuana naye maisha yalikuwa yanaendelea as usual. Kwa hiyo unaweza kuishi ukimpata Yesu, yeye ni yote katika yote. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Unajua, unaweza ukapita kwenye mifumo ya elimu alafu kaanza kujudge. There is no God, there is no God, there is God. There is God, is the one who own your life. Yuko Mungu ndiye anayetawala maisha yako. Wote hapa tunaweza tukavunga, mnisikilize, mkavunga mko busy. Lakini mwanangu, ukivunjika mguu, ukavunjika mguu ikashindikana, utanifuata. Unasema Mungu naomba anisaidie. Umemjuaje? Si ulimdharau wewe? Ulimwona Mungu choko choko. Mungu ni mtakuja. Umtaki leo utamtaka kesho. Umtaki kesho utamtaka kesho kutwa, kwa sababu ameshikilia pua zinazotoa pumzi yako. Na kwa bahati mbaya, hesabu ya matendo yetu inakuwa recorded kwa pumzi tunayoitoa. Ukienda kuzini, pumzi inapeleka taarifa. Nisikilizeni watu wa Mungu waliosoma geography wanaonielewa. Pumzi kwenye mwili wa mtu ni sawa na GPS.
Geographical positioning system, wherever you are, kama unasafiri na meli kwenye maji, ikiwepo ile GPS ina sensi mbele kama kuna jiwe, kama kuna nyangumi, kama kuna changamoto yote. Ndivyo ilivyo pumzi ya mtu, imewekwa kwenye pua yako, ili ukiwa unafanya kitu chochote cha kijinga, ile pumzi inapeleka taarifa mbinguni. Athumani sasa hivi anavuta fegi. Mungu anajua unavuta fegi. Ndio maana hata ukienda kuiba ukasema hauonekani, ni kweli watu hawakuoni, lakini GPS ya pumzi yako imeshatoa taarifa kwamba wewe unaiba muda huo. Sasa habari njema ni hizi tulizozileta 2025. Umechoka na uolevi, umechoka na uongo. Nataka nikwambie dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya mno, dhambi ni mbaya. Nasema dhambi ni mbaya, haifai kuchekewa, haifai kufurahiwa. Hebu just imagine kama baba yako angekuwa na tabia zako, ungezaliwa wewe? Kama baba yako angekuwa na tabia zako, ungezaliwa? Kama baba yako na mama yako, ukibeba mimba unatoa, unataka uendelee kuwa mama, unataka uendelee kuonekana binti. Ukitoa mimba haubadiliki kuwa mama wa marehemu. Ukitoa mimba unaendelea kuitwa mama wa marehemu, hata kama mtoto hatumuoni, lakini umemuua. Tafsiri yake wewe ni mama wa marehemu. Bora kwa vile ulipata mimba, bora uzae tujue na wewe una mtoto, kwa sababu umeua mtu. Hata kama ulimwengu wa mwili tunakuona ni binti, lakini ulimwengu wa roho wewe ni mama wa marehemu. Dhambi inakupeleka huko. Dhambi inaharibu maisha ya watu. Wengine tulianza polepole. Nilipokuwa sekondari nilikuwa na rafiki zangu, tukawa tunaenda kuona fulani wanapiga fegi. Unajua, na wewe ulianza tu hivyo hivyo. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Washikaji wanakuambia mwanangu, gonga hii kitu mwanangu, legeza kidogo misuli mwanangu, leo kijuu ya kisomi unagusa kidogo mwanangu, alafu unajiona kama uko Ulaya unadunda. Nataka nikwambie dhambi unaianzia taratibu, inakuanzia mbali. Mimi nimeendesha bodaboda kwa miaka kadhaa. Unambeba mteja, anafika sehemu anakuambia nisikilize kaka, mimi sina hela ya kukulipa, basi tulipane hapa hapa. Akikwambia ana hela ya kukulipa, mwambie nenda kafie mbele, hakuna kulipana hapa hapa, kwa sababu nikitenda dhambi nimeharibu hatima ya maisha yangu, nimeharibu kesho yangu ya baraka, nimeharibu watoto wangu walioko kiunoni. Maandiko yanasema dhambi ina tabia ya kupatilizwa kutoka kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Kwa hiyo Yesu amekuja kuyasaidia maisha yako. Unapoanza mwaka huu 2025, usiende kwenye dhambi. Mungu alikujua kabla hujazaliwa, alikujua na akakutenga, akakuweka uwe mtu wake. Ndiyo maana wakitendo mabaya unaumia. Uko hapa mwingine ulikuwa umeokoka, lakini ulivyokuja da ukaona ulokole ni ushamba, huu ni ufala bwana, mimi niko bize natafuta hela. Haya, tangu umeanza kutafuta una shilingi ngapi mwenzetu? Tunaomba utuambie umejenga wapi? Hauna chochote tangu umeanza kutafuta, upo tu kama sisi ambao tumeenda kanisani. Si ni bora uende sasa? Yesu ayasaidie maisha yako, Yesu ayabadilishe maisha yako, Yesu akutengeneze. Nilikuwa sehemu fulani ninahubiri, kuna kijana mmoja akanifuata akaniambia, I say, kijana mdogo sana wewe, unapoteza muda hapa. Hapa hatupotezi muda, tunawekeza muda. Huu muda tunaongea habari za Yesu hapa, tunawekeza. We are investing time here. Hatupotezi muda. Yesu anakupenda na alikujua kabla hujazaliwa. Alikujua kabla hujazaliwa. Wewe haukuzaliwa na tabia hizo, mtu wa Mungu. Yapime maisha yako, haukuzaliwa na hizo tabia. Ulizaliwa ukiwa mtoto mzuri kabisa. Mbona una matusi leo? Mbona una maneno mabaya mdomoni mwako? Mbona una kiburi sana brother? Mbona watu wakiongea na wewe unawajibu kwa jeuri? Usisahau maisha ni yako, kaburi ni letu, jeneza ni la kwetu, tutakubeba sisi wenyewe. Lazima ujue namna ya kuenenda. Maandiko yanasema katika Yakobo 3:13, ni nani mwenye hekima na ufahamu aonyeshe kazi zake katikati ya mwenendo wake mzuri, katikati ya upole na hekima. Ukiwa na Mungu, hekima inakuwa paramount.
Inakuwa ni sehemu yako ya maisha. Hautamjibu vibaya mama yako, hautamjibu vibaya mjomba wako, hautajibu vibaya rafiki zako. Ni kwa sababu una hekima. Maandiko yanasema, bali neno la Bwana ndio limpendezalo mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, na wala majani yake hayatanyauka, uzao matunda kwa wakati wake. Zaburi 1:1-3. Unatakiwa uamue kwenda kwenye njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu ambaye alitoa tangazo la kuwapokea watu wenye matatizo kama ya kwangu, ya kuyapokea watu wenye matatizo kama ya kwako. Miaka kadhaa nikawa ninawaza hivi, nisingeokoka ningekuwaje mimi? Ningekuwaje? Ningekuwaje? Maisha ya dhambi ni mabaya. Ningekuwaje? Nisingeokoka ningekuwaje? Kuna watu tulisoma nao, wengine waliiba wakauawa. Mwingine tumeenda chuo kikuu tunasoma, tukiwa mwaka wa pili akapata genge, akawa anasafirisha misuba wanaita bangi, anazisafirisha, akakamatwa. Amekuja kukamatwa, hatuamini kama anakamatwa. Anakamatwa kijana mdogo akiwa na bangi. Kama asingekuwa huyu Yesu, ningekuwa wapi mimi? Ningekuwaje mimi jamani? Maisha yangu yangekuwaje? Yesu ameniokoa. Aliyeniokoa mimi anaweza kukuokoa wewe. Na bahati nzuri, Yesu akikuokoa hakuzuii kufanya kazi yako, anakuruhusu wewe. Utaokoka, utaendelea kutuuzia duka, tutanunua maji, tutakunywa. Ukiokoka utaendelea kuwa fundi gereji hapa, utatutengenezea magari yetu na pikipiki zetu. Ukiokoka utaendelea kuwa bodaboda mzuri hapa, utatubeba pasipo kututapeli. Ukiokoka utatuuzia matunda, lakini yatakuwa matunda ya mtu aliyeokoka. Hata mimi nilivyookoka sikuacha ualimu, ni mwalimu mpaka leo, ninahubiri na wanafunzi ninawafundisha, kwa sababu wokovu haumzuii mtu kuacha kazi yake. Sio kweli ukiokoka unaweuka. Unavyotuangalia hapa sisi tumeweuka, yaani unavyotuona unatupima. Tuna chembe chembe kweli? Tuna chembe chembe ya autism hapo unavyoangalia? Hatuna hiyo chembe chembe. Tumeokoka na Yesu ni Bwana na majukumu yetu yanafanyika kama.